Anaitwa Agustino Godlove Ilomo. Form 5 anaingia form 6. Anasoma physics, geography na mathematics PGM. Sana. Kuwekea notes. Ndiyo, anaandika. Anafurahi kuwa shule na anataka kuwa rubani. Benjamini Sekondari. Anasema atamshukuru. Yaani kwanza kabisa nianze na maoni kwa wazazi. Wazazi tunatakiwa tuwe kipaumbele, tuwe mstari wa mbele kuhakikisha watoto Mungu aliotujalia tunawalea, tunawapokea, tunawatunza vizuri, ili angalau hata yeye ajione yeye ni sehemu ya familia kwanza, ni sehemu ya jamii na ni sehemu ya taifa pia. Kwa sababu kama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ametambua umuhimu wa watoto walemavu kwenda shule, kwa nini wewe mzazi uliyembeba mtoto mimba miezi 9 ushindwe kumpeleka mtoto shule? Najua ni changamoto kwa wazazi wengi, lakini niwatie moyo. Hata mimi mwanzoni nilipa shida, lakini namshukuru Mungu niliendelea kuwa jasiri. Familia ilitusapoti pamoja na yani familia kwanza tunapotoka ilitusapoti, tukaendelea na jamii, yani niseme yani jamii kwa ujumla ilitambua thamani ya watoto wenye ulemavu. Na ndio maana mpaka sasa naweza nikasema namshukuru Mungu kwa hapo mwanangu alipofikia, na naendelea kumtia moyo. Sisi kama wazazi wake tutaendelea kumpenda na kumtunza zaidi. Yale malengo yake alionayo Mungu aweze kuyatimiza na yeye mwenyewe aweze kufikia hatima ya maono yake. Na nashukuru kwamba Wizara ya Elimu haipo nyuma juu ya swala la watoto wenye ulemavu. Ndio maana wametambua kabisa mchango wa hii shughuli ya leo. Vifaa maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu vimetolewa ili mtoto yani asijisikie mbaya, mpweke kwamba huyo mwenzangu anasikia na anaandika, kwa nini mimi hivi nilivyo? Ataanza kujisikia vibaya, atamkufuru Mungu. Lakini Tusiendekeze hicho kitu kama wazazi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.